Basi ngoma inaanza, mshikaji anashuhudia demu wake anamwacha alafu anaenda tauni, na mshikaji alikuwa anampenda demu wake kinoma. Mshikaji jina lake anaitwa Roland. Basi akawa anambembeleza udada, na udada jina lake anaitwa Anabele. Anabele anaelekea tauni na akawa anamwacha kabisa huyu mshikaji. Basi Roland akawa anaumia kinoma. Basi Roland akawa anamisi kinoma bibie, na dada Anabele basi kashamwacha kabisa mshikaji kwa sababu mshikaji maskini. Mshikaji Roland yeye akawa anapambana kinoma hapa kijijini, mshikaji akawa na fosi. Basi mshikaji Roland akaja kukutana na bonge moja mdada maarufu, alafu huyu mdada ni bonge moja la dada wa kishua, jina lake anaitwa Mona. Basi mshikaji Roland akawa anapendwa kinoma na huyu dada wa kishua. Basi mshikaji Roland anakuja kujikuta anapata bonge moja la zali. Cha kwanza subscribe channel, alafu karibu kuutazama mchezo mzima. My nickname mimi naitwa Robote, na lil name mimi naitwa Come On, you know my name, mimi naitwa Baraka, na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel, na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Na turudi kwenye filamu. Basi ngoma inaanza ni kwenye moja kati ya kijiji, maisha fulani hivi magumu tu. Basi kuna huyu dogo akaa anakuja kwa mshikaji mmoja. Huyu dogo basi akaa anamwambia huyu mshikaji anafanya kazi ya kushona kwamba blasa, blasa demu wako anaondoka anaenda mjini, embu nenda kamtazame, manake demu wako sasa hivi anajiandaa anaondoka. Basi ubrasa alikuwa ni mshikaji fulani hivi anafanya kazi ya kushona. Huwezi kuamini mshikaji baada ya kupewa taarifa na udogo, mshikaji akawa anaondoka sehemu ambayo anashona ile tayari kabisa kwenda kumtazama demu wake. Mshikaji jina lake anaitwa Roland. Basi mwalimu wake anayemfundisha kushona akawa anamwita Roland, Roland unaenda wapi? Lakini Roland kachanganyikiwa kinoma, anaenda kwa demu wake. Upande wa pili ni kwa hudada mmoja yuko na mamake. Hudada jina lake anaitwa Anabele. Basi mama akaa anamwambia Anabele lazima uelekee mjini, lakini dada Anabele akaa anasema mama hapana, mama hapa hapa kijijini yule kijana Roland atatusaidia mama. Lakini mama akaa anamwambia huyu mtoto wake Anabele, Anabele, Roland hawezi kutusaidia kwa chochote kile, mwanangu lazima uende mjini mwanangu. Lakini binti Anabele basi akawa anawasa kinoma. Anabele yeye anampenda kinoma mpenzi wake Roland. Anabele ile unaambiwa dada anawasa tu, dada anamwasa kinoma mpenzi wake Roland. Baadaye anakuja mdogo wake na Anabele hapa sebreni, anamwambia dada Anabele, dada unajua dereva taxi tayari ameshawasha gari anakusubiri hapo nje. Dada Anabele lazima ujiandae uondoke uelekee town. Na basi hata mama naye pia akaa anamwambia Anabele, Anabele si tunakusubiria pale nje kwenye taxi. Basi mama akaa anatangulia kwenye taxi na bibi Anabele naye anakuja hapa kwenye taxi. Da, bibi Anabele ana huzuni kinoma, manake anamwacha mpenzi wake Roland. Mara ghafla basi mshikaji Roland akaa anakuja kwa Anabele ili anamwita Anabele, Anabele kwa hiyo unaniacha mimi unaenda mjini? Basi mshikaji Roland ndiye anampenda kinoma udada Anabele na anashuhudia udada Anabele leo anaenda tauni. Roland akawa anamuomba kinoma bibie kwamba bibie usiende mjini manake mimi nakupenda. Anabele mimi napambana hapa kijijini kwa ajili yako, naomba usiende mjini Anabele. Lakini dada Anabele akawa anasema lazima aelekee Lagos. Mshikaji akawa anambembeleza kinoma Anabele, lakini Anabele anasema lazima aelekee tauni. Basi ikawa inamkata vibe kinoma Roland. Roland anajikuta anaumia tu demu wake leo anaelekea tauni, na bibi Anabele akawa anasema hawezi kabisa kumsahau Roland. Bibi akishafika mjini basi atampa address Roland pia aende mjini, na siku moja basi watakuwa wote mjini. Na bibi Anabele akana mwacheki kidani Roland, alafu bibi Anabele ndio yule anasepa. Da, maskini ikawa inamuumiza kinoma mshikaji Roland, ikawa inamkata vibe kinoma mshikaji Roland. Mshikaji yeye anakumbuka tu alivyokuwa anafurahia na udada Anabele, yeye pamoja na Anabele. Unyama ulikuwa ni mingi sana kwenye haya mahusiano, yani hawa wawili ilikuwa ni vibe kama lote unaambiwa. Basi mshikaji anamisi tu jinsi ambavyo alikuwa anakula buruda kwenye haya mahusiano. Na baadaye mshikaji yeye amekuja hapa magetoni amepoa, mshikaji amekaa kinyonge kinoma, anamkumbuka bibi Anabele tu. Basi mshikaji anawaza unaambiwa, mshikaji anaumia unaambiwa. Lakini mshikaji Roland basi mshikaji ana namna, mshikaji maskini akawa anaisoma namba tu hapa magetoni anaumia, lakini mshikaji ndio hivyo tena, kimeshamlamba unaambiwa. Lakini mshikaji Roland yeye akaona tu poa, mbona fresh wenetu, kwani kuachwa shingapi? Basi mshikaji Roland akawa anapambana kinoma, na ikawa ni miaka kadhaa baadaye. Leo mshikaji Roland ameshamaliza kujifunza hii kozi yake ya kushona. Basi akawa anaaga sehemu ambayo anashona. Mshikaji Roland Kawa anapata baraka zote isemu ambayo anashona. Mshikaji hileo anaaga, anasema anaelekea tauni kwenda kumsaka demu wake Anabele. Basi mshikaji Roland ndiye akawa anaaga tu hapa, na hii ni safari ya kuelekea tauni kwenda kumsaka demu wake Anabele. Na basi wasee wakawa wanampa baraka zote, unaambiwa. Majira ya usiku yakawa yanaingia. Kesho mshikaji ndio safari kuelekea tauni. Basi mwenetu akawa anakamata simu anamcheki Anabele, lakini cha ajabu huwezi kuamini, tangu Anabele alielekea tauni, Anabele hapokei kabisa simu za mwenetu. Anabele hajibu kabisa meseji za mwenetu, na mwenetu akawa anaandika meseji kama zote, unaambiwa. Basi anamtumia Anabele kwamba mshikaji anataka kuja tauni ili bibi Anabele amwambie mwenetu anaenda wapi, na mwenetu akienda tauni asipate shida kumtafuta Anabele. Mwenetu basi kila akituma hii meseji, lakini huwezi kuamini meseji haijibiwi. Na mwenetu Roland akaona isiwe tabu, kwa sababu namjua bibi Anabele yuko Lagos, haina noma, kesho mimi naamsha kuelekea Lagos na kamata picha yake, basi nitakuwa namtafuta kupitia picha tu. Siku ambayo inafuata tayari mwenetu yuko Lagos, unaambiwa. Basi mwenetu akawa anapita mtaa kwa mtaa ili anaonesha hii picha, jamani, mnamjua udada? Lakini kila mtu ambaye anaoneshwa hii picha anasema hamjui kabisa udada. Na Roland kachoka kinoma, manake kazunguka siku nzima. Roland baadaye akaa anakuja kwenye moja kati ya duka, kwanza akaa anaagiza maji kwa huyu dada, anapoa hapa anakunywa. Roland akiwa anapata maji kwenye hili duka akaa anamuuliza huyu dada, hivi dada, samani, unaweza kunisaidia kitu? Kuna mtu namtafuta yuko hapa kwenye picha. Na dada mwenye duka akaa anaonyeshwa hii picha, lakini dada mwenye duka baada ya kutazama dada akaa anasema hapana, huyu mtu mimi simjui, unajua. Alafu unamtafutaji mtu kwa picha, labda unajua anapoishi. Lakini mwenetu Roland anasema hajui anapoishi, yeye ana picha yake tu. Dada mwenye duka basi akaa anamwambia itakuwa ngumu kumpata, lakini isiyo tabu, kuna mtaa kule mbele kuna madereva bajaji. Wale madereva wanawajua watu kibao, wanaweza kwenda kuwaonesha picha na wakakupeleka mazingira ambayo huyu dada anapatikana. Basi mwenetu baada ya kupata maji kweli akaa anafunga safari kuelekea kwa madereva bajaji na wampeleke mazingira ambayo mwenetu anaweza kumpata Anabele. Mwenetu akawa anaikata mitatu na baadaye mwenetu kweli akapata bajaji. Bajaji inampeleka mazingira ambayo mwenetu anaamini anaweza kumpata Anabele, lakini hii bajaji ikawa inatembea umbali mrefu kinoma. Halafu hii bajaji inakatisha chocho kwa chocho, unaambiwa. Bajaji inapita mita fulani hivi ya wahuni kuntu babu. Roland akiwa kwenye bajaji akaa anauliza, hivi dereva bajaji unanipeleka wapi? Manake tumetumia muda mrefu kinoma hata hatufiki. Lakini dereva akaa anasema babu, babu, babu tulia babu, babu muda bado babu, babu tutafika babu. Safari ikawa inaendelea kusonga mbele. Roland haelewi kabisa, akaa anaona usiku mzito, alafu bajaji inaendelea kukatiza mitaa fulani hivi mibofu kinoma, unaambiwa. Na mwenetu Roland kwenye bajaji amekaa na mdada mmoja hivi sura ngumu kinoma. Mara ghafla udada akaa anamtolea kisu Roland. Oya mwenetu, oya mwenetu toa begi, mwenetu toa begi, nitakupelekea visu, oya nitakuchoma choma visu mwenetu, embu toa begi. Roland akawa anaogopa kinoma, ile anatetemeka tu. Alafu dada hacheki na yoyote yule, sura ngumu kama mbuzi, unaambiwa. Dada anamwambia oya, oya familia toa begi, oya mwenetu toa begi, nitakupelekea bibisu hiyo. Roland akawa anaogopa kinoma, akajikuta kweli anatoa begi. Alafu Roland anakuja kuambiwa atoke kwenye bajaji. Kumbe hao wenye bajaji walikuwa ni matapeli, huwezi kuamini wamemwibia Roland na wamemtupa nje kabisa hapa. Roland kadondoka vibaya kinoma, anahangaika tu, alafu hakuna mtu wa kumsaidia. Basi akakaa mpaka majira ya usiku mzito kinoma, unaambiwa. Na baadaye basi akawa anapita udada mmoja hivi msamaria mwema. Udada akawa anamwona huyu mshikaji kalala tu mitaa hii, mshikaji kachoka vibaya, na huyu dada ni dada fulani hivi mzuri tu. Basi dada akawa anamsaidia mwenetu na anakuja kumpakia kwenye gari, dada anakuja kumleta mpaka hospitali. Na upande wa pili ni kwa bibi Anabele. Kumbe Anabele baada ya kuja tauni, Anabele alishampataga mshikaji fulani hivi bisho bisho wa Sinza, na huyu mshikaji ndio kamuoa Anabele. Basi Anabele pamoja na mama sasa hivi wanakaa kwa huyu mshikaji, maisha fulani hivi wamejipata, na Anabele ameshamsahau kabisa Roland, unaambiwa. Basi Anabele pamoja na huyu mshikaji bisho bisho leo wakawa wanatoka wanamwaga mamake na Anabele. Na huku upande wa pili kwa Roland amesaidiwa, ameletwa hapa hospitali. Basi Roland akiwa hospitali ana mawazo kinoma, manake Roland kaibiwa kila kitu. Amekaa hapa hospitali, Roland anawaza tu ajue anzie wapi amalizie wapi. Mara ghafla udada ambaye kamsaidia akana kuja kwa Roland. Basi dada akawa anampa pole kinoma mshikaji, lakini mshikaji Roland akawa anasema, dada, unavyoniona hapa nimeshapoteza kila kitu, yani sina chochote kile. Dada akawa anamuuliza mshikaji kapoteza nini? Mshikaji akawa anasema kwanza kuna mtu alikuwa anamtafuta na alikuwa na picha zake na alikuwa na pesa kwenye begi pia, vyote mshikaji kashapoteza. Lakini huyu dada akawa anasema haina majoto, isiwe tabu familia, mimi nitakusaidia kumpata huyo mtu ambaye unamtafuta kama utakubali kuwa muwazi na kusema ukweli. Mshikaji Roland akawa anasema poa, mimi nitakubali kusema ukweli mpaka nimpate udada ambaye namtafuta. Basi dada akawa anamwambia mshikaji asiwe na wasiwasi.
Basi dada akawa anaondoka. Upande wa pili ni kwa bibi Anabele. Anabele leo ndio siku yake ya kuzaliwa, na ndio maana Roland alikuwa amekuja hapa mjini ili akutane na mpenzi wake Anabele atamletee zawadi. Kumbe Anabele sasa hivi yuko na mshikaji fulani hivi bisho bisho. Basi Anabele yeye anakula bata tabata, amejipata, ukimkuta na hela utamtaka. Da, Anabele anakula bata tu na mshikaji ambaye siku hizi ndio kamuoa. Basi Anabele pamoja na mama yake Anabele na mdogo wake Anabele hapa ndani wenyewe wanafurahia tu happy birthday. Basi hapa ndani kwa bibi Anabele ikawa ni full nyama mingi. Yani hapa ndani kwa bibi Anabele ikawa ni full vibe mingi tu, watu wanaburudika wanasherehekea happy birthday ya Anabele. Upande wa pili ni kwa bwana mdogo Roland. Huyu dada anasema yuko tayari kabisa kumsaidia Roland, na huyu dada jina lake anaitwa Mona. Basi Mona akawa anasema mimi nina channel yangu na mimi ni mtu maarufu huaga natangaza, kwa hiyo nitakufanyia interview alafu na wewe utaeleza ule mtu ambaye unamtafuta. Mimi huaga nafuatiliwa na watu wengi kinoma, najua watu wengi watakuangalia, na hata mtu ambaye unamtafuta mimi najua anakuangalia na huyo mtu utampata. Anabele akawa anamwambia Roland, Roland cha muhimu hata asiogope. Basi kweli bibi Anabele akawa anafungua kipindi, na bibi Anabele akawa anamwambia ndugu watazamaji, leo nitakuwa na moja kati ya mgeni ambaye atakuja kushare hadithi yake. Hadithi yake najua kila mmoja ataipenda, manake inahuzunisha kinoma. Cha kufanya, embo subscribe channel hii inaitwa Robotingwa TV na mimi naitwa Mona. Nikirudi basi nitarudi na mgeni wetu. Cha kwanza tupate breki fupi. Basi kweli baadaye dada Mona akawa anarudi baada ya breki fupi. Anabele akawa anamwambia mshikaji Roland asiogope kabisa. Basi kweli mshikaji Roland baadaye akawa anakaa mbele ya kamera na mshikaji anaanza kujieleza kwamba mimi naitwa Roland. Kijijini nilikuwa na mpenzi wangu mmoja anaitwa Anabele. Nilikuwa nampenda kinoma huyu dada, lakini baada ya kuja mjini basi nikampoteza. Namtafuta kinoma mpenzi wangu hapa mjini, jina lake anaitwa Anabele. Kumbe huku upande wa pili kwa mdogo wake Anabele alikuwa anafuatilia hiki kipindi, na hiki kipindi kinatazamwa na watu wengi kinoma, na Roland anasema yeye anamtafuta kinoma Anabele, manake Roland anampenda kinoma Anabele. Basi huko kwa mdogo wake na Anabele akawa anamuita dada, dada, dada njoo huku kwenye mtandao, huwezi kuamini mpenzi wako Roland anakutafuta. Basi kweli bibi Anabele akawa anaona, Anabele akawa ana mind kinoma, anasema Roland vipi, anataka kuniharibia mahusiano eh? Anabele akawa ana mind kinoma, manake Anabele sasa hivi ana mpenzi wake mwingine. Upande wa pili kwa Roland ameshamaliza kuingia live. Dada Mona akawa anampongeza kinoma Roland kwamba Roland unajua umetisha, yani umefanya vizuri kinoma. Lakini mshikaji akawa anasema mimi sio mwigizaji, mimi nafanya hivi namtafuta mpenzi wangu Anabele tu. Dada akawa anamwambia usijali, tumetazamwa na watu wengi kinoma, utampata. Basi wakawa wanaangalia hapa, wametazamwa na watu wengi hadi sio kawaida. Yani mtangazaji dada Mona tangu kaanza kufanya content hajawahi kutazamwa mara nyingi kama jinsi ambavyo ametazamwa leo. Leo kwa dakika 2 tu naambiwa kashatazamwa na watu kama buku 4 hivi. Basi dada Mona akawa anakuja kugundua kumbe huyu mshikaji Roland, huyu mshikaji huyu content, yani huyu mshikaji huyu hela huyu, mimi nawaambieni. Basi Mona akawa anamwambia mshikaji, mimi nakwambia udada atakutafuta na udada atakupata, na ikitokea kama hatujampata udada basi tutarekodi nyingine tena. Lakini Roland akawa anasema hapana, mimi sipendi kufanya hivi, mimi nafanya hivi kwa sababu namtafuta mpenzi wangu tu. Na udada Mona akawa anasema atapambana kwa kila namna mpaka hakikishe Roland atampata mpenzi wake Anabele. Na huku upande wa pili kwa bibi Anabele, Anabele amemind kinoma. Anabele basi akawa anamwambia mamake, yani mama, huwezi kuamini Roland anataka kuniharibia, eti anakuja kujirekodi kwenye mtandao anasema ananitafuta, wakati mimi nimeshapata bonge moja la mpenzi ana hela. Yani ukijana Roland, ukijana sijui tumfanyaje. Basi mama pamoja na Anabele wakawa wanajadili wafanyaje kuhusiana na Roland, manake bibi Anabele sasa hivi kashajipata na dada kaolewa na mshikaji ambaye ni tajiri. Mama yake na Anabele akawa anasema mwanangu usiwaze, kila kitu kitaisha na Roland hata kusumbua tena. Upande wa pili ni hospitali kwa Roland, amekaa hapa muda mrefu kinoma, halafu watu wanamdai bili, na Roland akawa anampigia simu yule dada Mona mtangazaji. Basi Mona akiwa kwenye gari akawa anasema Roland usijali, mimi nakuja kukuchukua hapo hospitali. Mona akiwa kwenye gari na dereva wake, basi akawa anamwambia dereva, yani baada ya kumfanyia interview Roland nimeshapata subscriber wengi kinoma, watu wengi kinoma sasa hivi wananifuatilia. Yani yule mshikaji Roland, kumbe yule mshikaji yule content yule mshikaji hela yule, watu wamependa kinoma hadithi yake, ngoja nitamfanyia interview nyingine, wewe tulia. Baadaye muda ukasonga mbele na udada Mona akawa anakuja kumchukua Roland hospitali. Basi anakuja kumleta moja kati ya sehemu, anasema hii sehemu Ilikuwa ni ya rafiki yangu na hii ni sehemu ya kuosha magari. Basi utakuwa unafanya kazi haya mazingira tunavyoendelea kumtafuta Anabelle. Roland, mimi nakwambia tutampata Anabelle na mimi nipo tayari kukusaidia kwa namna yoyote ile. Basi udada Mona, dada anakuja kujitoa kinoma kwa mshikaji Roland. Na siku ambayo inafuata udada Mona, yeye akawa anakuja kuingia live kwenye mtandao. Basi akawa anatangaza kwamba siku kadhaa tangu Roland kaingia hapa town, basi tayari nimeshamtafutia kazi kwa ajili ya kupata kipato chake na kuendelea kujiweka sawa. Huku Roland akiendelea kumtafuta mpenzi wake Anabelle, na tunatumaini tu Roland atampata mpenzi wake Anabelle. Basi Anabelle akiwa na mpenzi wake pande hizi huku nyumbani, akawa anatazama live na Anabelle anakasirika kinoma. Anabelle anasema ukijana mimi simpendi, mimi sasa hivi nishaolewa. Ukijana anamtafuta nani babu? Mimi simtaki babu. Anabelle akawa ana mind kinoma, manake Anabelle tayari ameshaambiwa ni mazingira gani ambayo Roland anafanya kazi. Basi Anabelle baadaye akawa anazungumza na mdogo wake, na mdogo wake na Anabelle akawa anamshauri dada kwamba dada, nenda kwa kubali kuonana na Roland, alafu dada nenda kwa mwambie ukweli. Lakini dada akawa mkali kinoma kwa mdogo wake. Mdogo wangu, mimi sitaki mazoea na wewe, alafu sitaki unishauri kuhusiana na mahusiano. Huyo mtu mimi nishaachana naye, mimi nilisha move on kitambo, nilimwacha kijijini ujue. Sitaki hata kusikia habari za huyo mtu. Hebu kwanza mdogo wangu nenda ndani. Basi Anabelle akawa anaendelea kulalamika kinoma kwa mume wake kwamba dada Anabelle hampendi kabisa mshikaji ambaye anamtafuta. Na dada Anabelle akawa anakuja kwa mamake analalamika kinoma, na mama yake na Anabelle akawa anakuja kwa mdogo wake na Anabelle kwamba wewe, nimesikia taarifa unamshauri dadako aende kwa Roland. Sasa embu koma hiyo tabia yako ya kumshauri dadako aende kwa Roland. Embu koma kabisa, ole wako mshauri dadako tena utaona, pumbavu wewe. Upande wa pili ni kwa mshikaji Roland, yanawasa kinoma ajue atampata wapi Anabelle ya mazingira ambayo anaoshea magari. Mara ghafla Mona akawa anakuja. Basi Mona akawa anakuja akamletea msosi Roland. Mona yeye anamjali kinoma Roland, alafu Mona anamshobokea kinoma mshikaji Roland. Alafu dada Mona basi akawa anakuja kumsifia Roland kwamba Roland wewe ni mwigizaji mmoja mzuri kinoma. Yaani ile content yako inakubarika kinoma kwenye mtandao. Yaani umeigiza vizuri kinoma Roland. Lakini Roland akawa anasema hapana, mimi sijali kuhusiana na kuigiza. Mimi namtafuta mpenzi wangu kweli Anabelle kwa sababu nampenda. Na mshikaji Roland akawa anamuuliza dada Mona, hivi dada Mona wewe unajua nini kuhusiana na mapenzi? Manake haujali kabisa kuhusiana na mtu ambaye namtafuta. Wewe unajali kuhusiana na pesa tu, na wewe unajali kuhusiana na content zako tu zinafanya vizuri. Wewe hata hujui ni kiasi gani mimi naumia kumtafuta Anabelle, na hata hujui ni kiasi gani mimi nampenda Anabelle. Alafu sijui kwa nini Mona unajali mimi kiasi hiki, unakuja kuniletea chakula, yani mimi sikuelewi. Unafanya yote kwa ajili ya content zako tu. Lakini dada Mona akawa anamwambia Roland, Roland, usije ukahukumu cover la kitabu. Kifungue kwanza kitabu ndani ukisome na ndipo ukihukumu. Huwezi kujua ndani yangu mimi kuna nini. Alafu dada Mona akawa anaondoka tu. Basi Mona baadaye akawa anakuja kurejea nyumbani. Mara ghafla Mona akawa anapigiwa simu, na hii namba ambayo imempigia simu Mona basi ikawa inasema, mimi najua mazingira ambayo Anabelle anapatikana, Roland anaweza kuja kumpata Anabelle. Basi dada Mona akawa anasema nitumie address mazingira ambayo tunaweza kumpata Anabelle ili Anabelle akutanishwe pamoja na Roland. Basi siku zikaendelea kusonga mbele. Baadaye Mona akawa anakuja kumpanga Roland kwamba Roland, nitakukutanisha na Anabelle, we tulia. Roland, we tulia. Sasa hivi tunaenda kwa Anabelle, lakini itakuwa kwa sharti moja. Tulia tumpigie simu huyu mtu, atatuambia Anabelle yuko wapi. Lakini mara ghafla huyu mtu akawa anasema tumeshabadilisha mpango, Anabelle yeye ndiye atafunga safari kuja kumtembelea Roland hapo Kaosh. Muda ukaendelea kusonga mbele. Anabelle kweli akawa anakuja kumtembelea Roland. Roland akawa anamkimbilia kinoma Anabelle, anajua mpenzi wangu kaja. Lakini bibi Anabelle akawa anamkataa tu Roland. Manake Anabelle sasa hivi kashajipata kaolewa na mshikaji tajiri. Roland akawa anamkimbilia kinoma Anabelle, lakini Anabelle anakuja kumwambia mshikaji, mimi sitaki shobo na wewe kabisa. Mimi sasa hivi nipo kwenye mahusiano na mtu mwingine. Kwa hiyo Roland, mimi siwezi kuwa na wewe na sitaki uendelee kunisumbua. Lakini kumbe udada Mona, dada Mona alikuwa amekamata kamera anashuti ile tukio zima. Manake content ya Roland inafanya vizuri kinoma. Basi dada Mona yeye yuko live. Dada Mona amekamata kamera, tukio zima linaruka kwenye mtandao. Basi watu wanafuatilia kinoma hii content. Mwenetu Roland leo anakataliwa kabisa na udada Anabelle. Dada Anabelle anasema yeye kashaolewa na hataki kabisa mazoea na mtu. Huwezi kuamini mshikaji Roland akawa anambembeleza kinoma Anabelle. Mshikaji Roland anaumia kinoma, lakini Anabelle akawa anagoma kabisa. Roland akawa anamkumbusha Anabelle kwamba Anabelle unakumbuka hiki kidani, lakini Anabelle hataki shobo kabisa na mshikaji. Mshikaji Roland akawa anaumia kinoma, na baadaye dada Anabelle akawa anarudi hapa nyumbani kwa mshikaji tajiri. Basi Anabelle akawa anaendelea kuburudika full vibe tu unaambiwa. Basi na upande wa pili kwa Roland, udada Mona akawa anamwambia Roland, usijali, mimi najua sasa hivi hauna sehemu ya kwenda, lakini Roland, mimi nitakupeleka sehemu yangu ambayo mimi naishi. Basi Roland akawa anakuja kuletwa hapa nyumbani kwa udada Mona. Dada Mona huwezi kuamini yeye kajipata, na yeye pia ni mtangazaji maarufu. Kwa hiyo dada Mona anaishi mazingira mazuri kinoma. Basi dada Mona akawa anakuja kumkaribisha Roland hapa nyumbani. Basi Roland akawa anashangaa tu, dada akaenda kabeba wine unaambiwa. Dada akawa anamkaribisha mshikaji kwa mawaini na mashampeni kama yote yani. Basi Roland akawa anauliza, ina maana isemu unakaa peke yako, sasa itakuwaje mpenzi wako au mume wako akinikuta? Lakini bibi Mona akawa anacheka tu, anasema mpenzi, yani kwa sababu mnaona tunatangaza ni watu maarufu mnafikiri tuna wapenzi eh? Yani mapenzi yanamnyosha kila mtu babu. Mimi mwenyewe na usta wangu hapa hata sina mpenzi. Kwa hiyo jiachie tu hapa ndani. Basi huwezi kuamini bibi Mona pamoja na mshikaji Roland wakawa wanakaa hapa ndani wanaanza kupiga stori ile wanagonga mivinyo tu. Basi Roland akanamwambia hudada Mona kwamba ukweli hata nilivyokuwa kijijini kabla sijaja mjini nilikuwa na mtext kinoma Anabelle. Anabelle alikuwa ajibu meseji zangu na wala alikuwa apokei simu. Kwa hiyo mapema tu nikajua kila kitu kimeshaharibika. Basi udada Mona akanamwambia Roland, kumbe ulikuwa na njia simple tu ya kumove on kwa sababu ulikuwa unajua kila kitu kwa sababu mlikuwa hamwasiliani. Lakini Roland basi akasema alikuja hapa mjini kuhakikisha kabisa. Na basi udada Mona akanasema basi isiwe tabu, tutakuwa tunakaa pamoja hapa mpaka utakavyo move on. Na Roland akanamuuliza Mona, vipi kuhusiana na mahusiano yako we Mona? Mona akawa anaumia anakasirika, anasema hivi ushakufikiria kesho siku yako ya harusi, alafu yani mtu anakuacha leo, kesho siku yako ya harusi alafu mtu anakuacha siku yake ya nyuma. Hiki ndicho ambacho yani kwanza inaniumiza, ngoja mimi nikalale. Chochote kile ambacho unataka unaweza kwenda kubeba jikoni. Basi dada Mona akawa anaingia zake ndani kulala. Basi baadaye majira ya usiku, huwezi kuamini mshikaji Roland kalala sebleni, halafu kachoka kinoma, manake alikuwa amekunywa zile waini. Basi udada Mona akawa anakuja kumbeba mshikaji Roland, anakuja kumleta mpaka huko chumbani, wakawa wanalala wote. Basi majira ya asubuhi dada Mona akawa anatangulia kuamka, basi akawa anamtazama mshikaji Roland kalala tu fofofo ile. Baadaye mara ghafla Roland akawa anakuja kuamka, akawa anashangaa mbona nimelala kitanda kimoja na udada, wakati jana nilikuwa nimelala sebleni. Kwanza nipo salama kweli, ngoja nijikague. Udada hajanifanyia michezo yake kweli, manake wadada watangazaji hawa hawajawa babu, unaweza kuona unaamka mtu ushaliwa. Basi dogo akawa anajikagua, akawa anaona kumbe niko poa. Lakini udada Mona, dada Mona akawa anasema hapana, mimi siwezi kukufanyia kitu kama hicho. Baadaye wakawa wanaamka na Roland pamoja na udada Mona wakawa wanapata breakfast huku wanapiga story. Basi Mona akawa anamuuliza Roland atafanyaje, lakini Roland akawa anasema sasa hivi yuko tayari tu kupambana. Na basi udada Mona akawa anasema yuko tayari kabisa kumsupport Roland. Roland akawa anasema anahitaji kufungua duka la fashion, manake mshikaji ni bonge moja la designer mzuri wa mavazi. Lakini mshikaji akawa anasema unajua sina pesa kabisa. Lakini udada Mona akawa anasema hamna shida, kwenye hii nyumba kuna moja kati ya chumba cha biashara, mimi nitakusaidia utaanzia kazi yako kwenye hicho chumba. Basi dada Mona yuko tayari kabisa kumsupport huyo mshikaji Roland kwa kila kitu unaambiwa. Huwezi kuamini Roland pamoja na Mona baadaye wakawa wapo karibu kinoma. Hawa wawili basi wanafarijiana kinoma, yani hawa wawili wanaendelea kuishi pamoja, basi wana vibe tu. Na mwenetu Roland yeye anaendelea kuchora michoro ya mavazi jinsi ambavyo fasheni zake zitakuwa. Basi Roland akawa anapambana kinoma, Roland akawa anajituma kinoma, na udada akawa anamsupport kinoma kwa kila kitu mshikaji Roland. Basi baadaye hawa wawili wakawa wapenzi na wakawa wanapendana kinoma kati ya Mona pamoja na Roland. Yani hawa wawili hapa ndani basi ni full buruda tu. Roland pamoja na Mona hapa ndani full vibe tu unaambiwa. Siku zikaendelea kusonga mbele, Roland anapambana kinoma kudesign mavazi. Basi baada ya muda baadaye, huwezi kuamini Roland amefungua bonge moja la duka na ana maduka mengine kibao nchini Nigeria. Siku moja basi dada Anabelle pamoja na mpenzi wake wakawa wanakuja kwenye moja kati ya duka wanatafuta nguo. Basi kuna nguo ambayo hudada Anabelle alikuwa anatafuta design. Akanamuuliza hudada wa duka, na hudada wa duka akawa anasema bosi hayupo, bosi wangu ngoja arudi, bosi wangu ndio anajua hiyo design. Mara ghafla kwenye duka akawa anaingia hudada Mona, na Mona akawa anamuona Anabelle. Anabelle akawa anashangaa baada ya kumuona Mona, na Mona akawa anamwambia hudada Anabelle, hii style ya vazi ambalo unalitaka mpaka arudi Roland, manake Roland ameenda Dubai kwenda kudesign moja kati ya mavazi kwa ajili ya wateja wake. Basi dada Anabelle akawa anashangaa tu, hili duka ni la Roland? Na dada Mona akawa anasema ndio, hili duka ni la Roland na mimi ni mke wake na Roland. Basi dada Anabelle akawa anatoka hapa dukani kwa hasira kinoma. Dada Anabelle anashangaa sasa hivi kumbe mshikaji Roland kajipata kinoma. Anabelle akawa anatoka.
Tu hapa dukani amekasirika baada ya kusikia kumbe ile duka ni la Roland. Anabele pamoja na mpenzi wake basi ile wakawa wanaondoka tu, na udada Mona basi akawa anampigia simu mpenzi wake Roland, akanamwambia Roland, hapa leo kwenye duka lako huwezi kuamini Anabele anakuja. Na Anabele baada ya kusikia ile duka ni la kwako, Anabele akawa anapata wivu kinoma, na Anabele basi akawa anaumia, na ile Anabele akawa anaondoka tu. Na basi mshikaji Roland akawa anasema mke wangu usijali, mke wangu mimi nakaribia kurudi, nitakuwepo hapo dukani si muda mrefu. Na basi bibi Mona akawa anasema nimekumisi kinoma pia mme wangu Roland, embu rudi. Basi hao wawili Mona pamoja na Roland sasa hivi wameshajipata, wana maduka kibao ya kuuza nguo nchini Nigeria, wameshajipata, wanafurahia tu na wanapendana kinoma hadi sio mchezo. Basi maandishi yakawa yanapita na filamu ikawa inaisha. Dondosha komenti yako hapo chini niambie, vipi, umeonaje huu mzigo wa filamu? Ilikuwa ni filamu unyama mingi sana ama haikuwa ni filamu unyama mingi sana? Dondosha komenti yako. Ilikuwa ni filamu vibe mingi sana ama ilikuwa ni filamu sio vibe mingi sana? My nickname, mimi naitwa Roboti, na lil name, come on, you know my name, mimi naitwa Baraka na hii inaitwa Robotingwa TV. Basi usisahau kulike video, usisahau kusubscribe channel na usisahau kutauni on notification ili uwe wa kwanza kutazama recap mpya kila siku. Lakini pia show some love kwa kushare kwa marafiki, na itakuwa ni unyama mingi sana. Na tukutane siku ya kesho kwenye next recap, na bye bye guys, I'm out here. Mwah. Mwah.